Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good. Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana Nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana.
Ndoa sahihi siku hizi ni ya mwanamke kwa mwanamke. Wafuasi wangu, mchukueni mke huu na kumweka hapa ndani. Ni kama anaogopa dini yangu. Mbona unaniogopa na mimi ndio mchungaji wako? Mimi huwa siogopi, mimi ndio kusema, mimi ndio mwenye mali mingi dunia hii. Hakuna dini ambayo iliyo na fedha kuliko hii. Mnasemaje watu wangu? Akae ama asikae? Atii ama asitii? Amri ya heshima? Ah! Nakuuliza hivi, utakaa kwenye dini hii ama utaenda na huyo mwanaume?
Nitakaa, nitakaa, nitakaa.
Ninataka watu wako wote wakuja katika dini yangu. Hapa ndio kuna utajiri, hapa ndio kuna mali mingi. Anita! Anita! Naona kama kuna mtu anakufuata.
Naam.
Huyu mtu anakulazimisha kwamba uende kwa dini yake. Hapo kwetu tuna mali mingi ama hatuna?
Tunayo.
Na mbona unakubali mtu akufuate ama kulazimisha kuwa na yeye? Nakuuliza hivi, ni dini gani iliyo na mali mingi kuliko hii yetu?
Hamna.
Na mbona ukakubali kuwa na huyu mtu? Ha. Anita,
Naam.
ni wapi ambapo kuna utajiri kama huu?
Hamna.
Ni wapi ambapo watu wanakaa vizuri kuliko hapa?
Hamna.
Ha. Tazama hapa. Ha. Ni nini unaiona hapa? Nijibu. Ni nini unaiona hapa? Kuna huyu mwanaume ambaye anakwambia kwamba huyu mke hafai kuwa katika dini hii.
Naam.
Ninakuuliza hivi, unataka nimuue au la?
Tuamalize.
Ha! Watoto wako wako wapi?
Hata kwa ushago.
Anafanya nini?
Ako na baba yake.
Ni nani alikwambia umpeleke kwa baba yake? Sisi hatuombi makanisa ambayo hayana pesa. Ninakuamuru hivi, ninataka watu wako wote wakuja katika dini yangu. Hapa ndio kuna utajiri, hapa ndio kuna mali mingi. Ni nani alishikanisha hii harusi?
Wewe.
Ninavyosema hakuna wa kunipinga, ndio au la?
Hakuna.
Na mimi nakueleza hivi, kama nimefunga harusi, hakuna mtu mwingine wa dini nyingine anayefaa kuja katika mahali hapa.
Naam.
Ukubali kukaa kama katika dini hii ama nikumalize. Unataka kuingia hapa?
Nakubali. La hasha.
Pasipo hivyo nitakutumia ajali. Ninachotaka ni huyo mke wako azidi kuwa katika dini hii.
Naam.
Nakuuliza hivi, utakaa kwenye dini hii ama utaenda na huyo mwanaume?
Nitakaa, nitakaa, nitakaa.
Utamfuata ama utatii kukaa katika dini yangu?
Nitakaa, nitakaa kwa dini.
Ni wapi ambapo kuna utajiri kama si hapa?
Ni hapa, ni hapa.
Ni wapi ambapo kuna maisha mazuri kama si hapa?
Ni hapa, ni hapa.
Ni wapi ambapo kuna waume wazuri kama si hapa?
Ni hapa.
Ni nani alikufunganisha na mume wako kama sio mimi?
Ni wewe.
Ninachotaka ni kwamba ukae na mume wako, umtii kama tunavyofanya katika dini yangu. Mnasemaje watu wangu? Akae ama asikae?
Akae.
Atii ama asitii?
Atii.
Amri ya heshima. Ninakuamuru kuanzia leo hii nisione kama umemleta huyo mwanaume hapa. Manake hapa kwetu hatutaki wanaume wanaooa wanawake. Manake hiyo ni kinyume na dini yetu. Ndio au la?
Ndio.
Mnasemaje watu wangu? Wanaume wafanywe nini? Ninasema wanaume wote wauawe. Manake wanakuja kuharibu dini yangu. Anita!
Naam.
Anita!
Naam.
Ninamtaka mke wako aje ingie kwenye dini usiku wa leo.
Naam.
Na kama hutaki kumleta, basi nyumba yake hii. Kama hutaki kumleta, basi nimesema nyumba yake hii.
Amekubali.
Mlete kwa sasa hivi. Mwache ni wangu. Kama hutaki kuingia kwenye nyumba hii, kifo mara ya kwanza. Nakuuliza hivi, mbona unaniogopa na mimi ndio mchungaji wako?
Pole.
Mimi huwa siogopi, mimi ndio kusema, mimi ndio mwenye mali mingi dunia hii. Hakuna dini ambayo iliyo na fedha kuliko hii. Mtu ambaye anayetaka kukuoa, nitazame mimi hapa. Unaniona? Hii ndio itakuwa nyumba yako. Ninakuamuru kuanzia leo, hiyo mwanamume wako atakapokwenda kukusumbua, ukamwambie maisha yake nayaona akiwa hapa.
Ni kwa maana mimi ndio nitakayemtumia ajali. Ninao wafuasi wanao nguvu kuliko haya madini mengine. Mmenipata? Kamsongelee bwana yako. Wafuasi wangu, mchukueni mke huu na kumweka hapa ndani. Ni kama anaogopa dini yangu. Mimi sitaki watu waoga, ninawataka watu wako na ujasiri. Una bahati sana, amekataa kufunguka. Ni kwa maana amesikia kilio chako na amesema kwamba umekubali kuingia katika dini hii. Jambo moja tu, utakapokwenda kukiuka shauri amri ya dini hii, wewe pamoja na bwana wako mtakuwa katika nyumba hii ya mwisho. Anita,
Naam.
una mali ama una?
Ninayo.
Una pesa nyingi ama una?
Ninazo.
Magari unayo ama una?
Ninayo.
Basi ni nini chingine unachotaka?
Mfalme, kuna watu wanaonisumbua sana.
Nani huyo?
Mumewe wa kitambo. Lakini
Anataka nini?
anataka mchukue arudi naye. Vile vile huyo kijana anaitwa Boni.
Ah, nimemwona. Na ubon pia anampeleka mbio sana. Anataka nini haswa?
Sielewi. Anayafuatilia maisha yangu sana.
Tumnyonge au la?
Akufe.
Yeye anastahili kupatiwa ajali ya kimataifa. Manake hakuna mtu ambaye anayestahili kumfuatilia mtu wangu. Unataka tumfanyeje? Akufe kwa njia gani?
Ajali ya barabarani.
Unataka akufie wapi? Nimeuliza, unataka akufie wapi?
Thika Road.
Watumishi wangu, mmeyasikia maneno yao? Ninawaamuru ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Boni ama BonVee, kesho wakati kama huu akuwe mahali hapa. Nimenena au sijanena? Nani mwingine anayekufuata?
Dan.
Anataka nini?
Anataka kumchukua bibi yangu.
Amfanyie nini?
Anataka arudi wakale mtoto. Yeye ndio baba wa wale watoto wale ambao tuliowachukua. Sasa amebakishiwa mtoto mmoja.
Watoto sio wake, watoto ni wako. Anayetaka watoto akazae wake, anayetaka watoto akatafuta mke wake. Akikusumbua tena, Nyumba yake hii.
Naam.
Huyo naye unataka tumfanyeje? Ninaonyeshwa kama alikuwa amekuja kwa nyumba yako, ndiyo au la?
Naam.
Alikuja kufanya nini?
Nakuja kuchukua mke wangu ukisema kwamba ni mke wake.
Ni nani aliyempa ruhusa ya kuja?
Sijui, lakini walikuja nayo kijana Boni.
Ah, Boni, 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 utanihangaishia mtu wangu mpaka lini? Huyo Boni anafaa akufe leo usiku. Nimewaamuru, sio kesho. Manake Boni amekuwa mtu mgumu zaidi. Naye Dan aende akanyongwe. Niambie, huyo mwingine anayekusumbua ni nani?
Kwa sasa ni hao pekee.
Nimekupa nguvu na mamlaka. Atakaye kusumbua ukamnyoshea kidole, na kidole chako kitakuwa na nguvu za kumwangamiza.
Nashukuru mfalme.
Umenipata vyema au la?
Nimekupata.
Na mali ambayo niliyokupa ni ya kukufanya ubabaishwe na walimwengu kweli?
Hapana.
Tazama hapa tena, unaiona nini? Karibia hapa ndio uweze kuona, na kuamuru ukaribie na mke wako. Ni nini ambacho unachotazama hapa?
Simba.
Unataka kuniambia hapa ndani kunatoka watu waoga?
Hapana.
Hapa ndani kunatoka watu walio maskini?
Hapana.
Hapa ndani kunatoka watu walioje?
Matajiri.
Kama ulivyokuwa tajiri, ninamtaka mke wako akae hapa bila uoga, nayo mali utapata mali mingi zaidi. Uko sawa mwanangu?
Naam.
Lakini ninaona kama hauko sawa.
Nipo sawa. Na wao pekee ndio ambao waliokuwa wakinisumbua.
Unataka nikupatie nguvu gani nyingine ya kuwamaliza? Ila tu kuwanyoshea kidole.
Mfalme, hiyo inatosha. Nashukuru.
Basi mwambie bibi yako aache uoga,
Sawa.
manake mimi napenda walio na ujasiri. Ninawaulizeni, humu duniani ni nani aliyowaambia lazima mwanaume awe mwanamke?
Hakuna.
Ninataka mjue hivi, Ndoa sahihi siku hizi ni ya mwanamke kwa mwanamke. Ndoa iliyo sawa ni ya watu kama hawa. Ndoa iliyo sawa ni ya watu ambao wana mali mingi, mali ambayo isiyokuwa na uchovu, mali isiyokuwa na masumbuko. Na ndiposa naomba ulimwengu waje wakaishi kama hawa. Ndiposa naomba walimwengu wachane na dini ambazo hazina mali, wachane na dini za utapeli, wachane na dini za masumbuko. Waambieni wote waje pande hii, waambieni wote waje pande iliyo na fedha. Anita,
Naam.
na kuomba umwamuru bibi yako aende atuletee wengine watano,
Naam.
awalete wanawake watano, manake nina waume watano kama wewe.
Naam.
Kwa amri yangu niliyoifanya siku ya leo, utakapowaleta watano wengine kama wewe, magorofa haya yote yatakuwa ni yako.
Naam.
Ufalme huu ulioutaka utakuwa ni wako. Nimenena vyema au la? Anita,
Naam.
nimenena vyema au la?
Umenena mfalme.
Nimesema na wataka watano.
Naam.
Bibi yako asipotimiza, tamkaribisha kwenye nyumba hii. Hapa kuna mapumziko tulivu kwa wasiotii amri yangu. Anayepumzika hapa anatulia pasipo masumbuko.